Mstari wa 105. Leo nataka tumalizane mapema kama utaruhusu akili yako inisikilize na moyo wako ufunguke. Ehe.
Zaburi.
Twende pamoja. Zaburi 119 mstari wa 105. Twende pamoja. Huyo mtu anayesoma ni mtu aliyenisikiliza toka nimeingia hapa.
Neno lako.
1, 2, 3. Miaka 10 hujaonana na tofali. Unaniona? Umefanya kazi hiyo ya kudeki miaka 20, hujafikiria hata kununua nini? Baisikeli. Kuna kitu kiko ndani yako hakijatafutiwa mwelekeo. Mimi na wewe ndio tutatafutia mwelekeo. Mimi na wewe ndio tutatafutia mwelekeo leo na upate mwelekeo wako. Umefanya kazi muda wote, hakuna mafanikio. Kila siku ni madeni. Hata tukifundisha swala la uchumi unaingia kwenye shida. Kwa mfano, narudi kwenye fungu la kumi. Kama hutoi fungu la kumi, mwambie mwenzako, kama hutoi fungu la kumi, hakuna nguvu ya kuendesha uchumi wako. Tena hakuna nguvu ya kuzuia. Mwambie mwenzako, hakuna nguvu ya kuzuia. Unachokifanya kitaondoka, hakuna bwawa. Unataka kuniambia toka umezaliwa wewe unapenda jinsi ulivyo? Unapenda jinsi ulivyo? Toka umekuwa kabisa, hakuna unachokifanya. Unapenda mazao yako unayoyavuna hayana wateja. Unapenda vitu unavyovijaza dukani havina wateja, vinaoza mpaka panya wanakuja kusalimia. Panya ndio umewanunulia. Ulivyoenda dukani ulikuwa umenunulia panya. Jiulize ndani yako, ni nini ambacho ni kusudi la Mungu ndani yangu? Riko soko robo shaka. Je, machungu unayopitia kwenye ndoa ndicho ulichokitaka? Eh? Humo ndani, wacha nikwambie, kuna setting. Setting. Umepelekwa huko ndani. Ngoja nikwambie kitu. Wakati Musa ameishi kwa Farao, ndiko alipokulia. Anaambiwa nenda kaongee na Farao, mtu ambaye amekulea, mtu ambaye hukumjua, umekuja kumjua huko ndani ya nyumba yake. Musa alikuwa anaambiwa hayo maneno wapi? Ha? Mungu alikuwa anamwambia wapi? Sema kwenye maombi, naomba ufunguke. Hebu piga makofi ya juu kwanza. Sema Mungu nifungulie anga nielewe, niweze kuelewa. Mungu alikuwa akizungumza na Musa kwenye maombi, kwenye sio kwenye mazungumzo ya simu. Hapana. Kulikuwa na simu wakati huo? Kulikuwa na mobile na ile ya kukoroga ya ofisini kulikuwepo? Musa anaenda mguu kwa mguu, anaonana na Farao, anamwambia Mungu amenituma. Na kwa nini Musa hajaweza kunyakuliwa? Maana alisema mimi nitasimama mbele ya Farao, ninaweza kusimama? Mungu akamwambia nenda, nimekutuma mimi. Naomba upige picha, kwa nini Musa hajauliwa? Ili kitoto kidogo kije kizungumze mbele pale. Kweli kama hakuna Mungu, nataka upige makofi. Kama hakuna Mungu. Yeah. Na anamjua Musa ni mkorofi, anamjua Farao ni mkorofi, alikulia pale, anajua amri zake, anajua alivyo. Lakini vile nataka nikwambie, kuna Au Musa alikuwa mwanadamu? Alikuwa mwanadamu. Hata wewe kukaa network siku mbili ni shida. Usiwahi kusoma neno ukisema neno litakusaidia kama haujaelekezwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Wanaosoma ni wasoma gazeti. Biblia sio gazeti. Unahitaji majibu humo ndani. Si kwamba umechukua Biblia unakwenda kama Mkristo. No, unahitaji majibu yako humo. Musa anatafuta network. Anamwambia Mungu, mimi siwezi kuongea hata nielewa hili neno. Ni kweli kama Farao hamjui Musa? Na naomba tuongee hapa. Mbona mniambii? Kule mbona mniambii? Farao hamjui Musa? Wangapi wanasema anamjua? Anamuelewa, amuelewi? Naomba mikono yenu iwe juu na wanamuelewa, amuelewi? Akiongea Musa, Farao haelewi? Anaelewa, maana hicho kitoto kimeletwa hakina macho. Musa anatafuta technique. Kama ni kuuliwa, tuuliwe wawili. Maana jamaa anamuelewa. Anaambiwa nenda, mimi nitakulinda, nenda na hiyo fimbo. Niwe nenda. Mara ngapi Farao amemtoa Musa knockout, lakini si kwa wanajeshi. Wanazungumza tu, anamwambia sikubali. Mara ngapi amemtoa? Mara nyingi. Zilizoandikwa ni kidogo. Najua hautalingana na Musa, wala maombi yako hayatalingana na ya channel. Wapi ya kwako? Wapi kelele za wamama za kusema tumeelewa? Wapi kelele za wababa? Ziko wapi? Wapi kelele za watu walioamini leo kwamba zinawezekana? Musa anatumia ujanja. Anasema nipe mtu mkalimani. Sasa naye Mungu ni tatizo. Akamwambia ili ujue mimi ni gaidi, chukua ndugu yako. Ili ujue mimi ni gaidi kwamba hakuna kifo hapa. Musa naye akatumia akili akasema kama Mungu amesema mimi niende na Aroni, lakini sio Aroni wa kupiga kinanda. Lakini inawezekana akawa tu mtakatifu, akawa safi. Inawezekana akawa safi. Kama amenituma na mdogo wangu, wacha niende, hawezi kutuua wawili. Yule ndugu, unajua hata wewe, wacha nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Wangapi wananisikiliza? Nikikwambia nenda na mdogo wako safari ya kwenda Marekani, unajiamini sana. Lakini nikikwambia nenda na mtoto wa Abdul Kapanya, Abdul Kipanya, utakuwa unakaa kwenye kiti kila saa, haujiamini. Lakini ukienda na ndugu yako utakuwa unamwambia, "Ese, huyu Mungu anatenda maajabu, hamna shida hapa." Piga picha uende na mtoto wa Abdul Kipanya. Kila mtu anajizuia, kila mtu anatafuta breki ya mwenzake imekaa pande gani. Kila mtu anamwangalia mwenzake, je, anabadilika kuwa nyoka? Kwa hiyo Mungu alirahisisha ujumbe kwa kuwatumia wandugu. Come on now, wewe hauwezi kuelewa. Nataka nikutume kwa ndugu yako leo. Nataka nimtume ndugu yako leo afanye kitu cha maana, ili muweze kufanya kitu cha maana katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wako watu hawapigi makofi maana wamekosana, hawaelewi kama wataelewana. Sikiliza nikwambie, shangilia jina la Yesu lina uwezo wa kubadilisha. Wanafika kwa Farao, eti Musa ana kata kam kam kam, lakini yeye Farao anamuelewa. Sasa Farao haulizi hata hawajamuuliza kwamba huyu amesemaje. Akasema amesema hivi, hata hajaulizwa. Ndio neno likatoka pale, wacha tu nikwambie. Nafikiri Farao alimwambia, sasa mimi sijakuuliza swali unasema.
Mlinzi wa nini? Sasa nini? Watu wengine ni vielele. Maana Aroni amepelekwa kama kielele, kumbe hajui kama amepelekwa kama mlinzi. Mungu alimpeleka kama mkalimani na imeandikwa hivyo, lakini si kweli ni mkalimani. Yule Farao anamwelewa Musa kuliko yule. Au nikuulize swali. Wakati Musa anakuwa kwa Farao, alikuwepo nani? Aroni akitafsiri. Nani alifundisha hiyo Musa kuongea ongea? Nani alifundisha? Jamani, mbona hamfunguki? Wangapi wanafunguka? Aliyemfundisha ni nani? A E I O U alijua wapi? Alafu leo umenichanganyia habari. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanakuchanganya habari. Kuna watu wanakuchanganya habari. Kuna watu wanakuchanganya habari. Hakuna usichokijua. Acha kung'ang'ania upande mmoja ama upande wa pili. Wanasema ukistaajabu ya Musa, ya Firauni ya Musa ni ile alienda kumtoa Farao akamnyang'anya watu, ndio ya Musa hiyo. Ya Farao ni ipi? Ni ipi hiyo? Eh? Eh? Ni ile alijifanya jeuri kufuatana na watu wa Mungu. Hujashangilia, unataka nikwambie ukikaa vizuri leo. Yaani mtu akifuata nyayo zako ataungua vibaya sana. Mtu akifuata nyayo zako ataungua vibaya sana. Musa huyu aling'oa watu. Aling'oa watu. Akawaleta jangwani. Walipofika jangwani wakaanza marigiriji. Mimi nimeng'oa watu wengi, nimesimama kama Musa. Walipofika hata hawajatajirika, wamepata 500 tu, wameanza nini? Marigiriji. Ndugu, toa begi, hakuna mtu anachukua begi yako. Toa begi ili ukae vizuri kwenye gari hii. Hii gari hii ni nzuri sana. Unajua maneno ni matamu mpaka mtu anasahau alikuwa amebeba mzigo. Wangapi wanasema niendelee? Nataka nikwambie kwa mkono huu Mungu alitumia kuwatoa watu wa kweli sana. Mkono huu. Na amewarekebisha marafiki zako kwa mkono huu. Mungu ametumia. Na leo nataka nitumie huu mkono kurudisha wale watu wote wote. Umewapeleka kina nani kina nani, yaani maana yake umefanya kila kitu. Nataka nikurudisha pale pale, usikimbie. Pale pale ndani. Pale pale ndani tunaicheza, alafu tunaweka wali mezani pale pale. Unaweza kusema mbona Kenya kwamba toka kwenye ndoa yako ufanani nao. Ufanani nao ni kwamba nini kinakutoa ndani ya nyumba yako kama mwanaume kama mwanamke? Ndani kule hujajua kushoto na kulia nini makusudi ya Mungu wewe uwepo kwenye hiyo nyumba. Unajua pia ukienda wrong kwenye nyumba, sisi zamani tulikuwa na room mbili ya matope, sio room mbili ile ukosei, maana ni mlango moja ya pili. Sasa ukakosea room, mtumishi, na najisemea mwenyewe, ukakosea room, ukaenda moja kwa moja kwenye chumba cha kina dada hao watoto wangu, nikajikuta nimevua nguo zote. Niko right, niko wrong, niko tofauti, nimeenda vibaya. Alafu baada ya kuona niko kwenye chumba, kuna picha ya Linda, anaitwa Linda yule mtoto wangu, picha ya Linda kubwa ukutani. Alafu mimi naangalia, siwezi Sema hapa ndipo wapi? Naendelea tu kuvua nguo. Alafu na bila aibu unaingia chooni unakuta andawia. Alafu naendelea tu kusema niko, alafu naoga. Mwisho unavaa ile kaputura. Au ngoja kidogo, unajikausha na taulo ya nani? Ya nyendo, na mwendaga nyendo, silinda msimikati. Maana kenyewe ni kafupi. Naoga alafu nachukua taulo. Bado sioni kama niko. Yaani bado tu naendelea na upumbavu. Nimevaa ile nani. Bado nikaendelea, nikavaa sketi. Halo halo. Nikavaa na mokas. Sijioni. Nikavaa na nini? Inaitwa kile kipepsi kinaishia hapo. Kile inaitwa kitoko. Toko. Halafu natoka baba mtumishi. Watu wengi tuko maeneo hayo, lakini tunajifanya tuko sawa. Tuko maeneo hayo. Geuka, angalia kushoto na kulia. Hata barabarani wanaogongwa ni wale wanaangalia upande mmoja. Unatakiwa uangalie kote kote. Usipoangalia upande mmoja. Sasa wengi wameshagongwa hapa, hawasikii. Maana kama una ugomvi, hutafuti suluhu, huangalii kushoto na kulia, huangalii mahali panaleta shida, unazidi kupata hasara, huombi, unazidi kufukuta, kufukuta tu, kufukuta tu, huombi. Unazidi kwenda dukani, unarudi hujauza kitu. Wangapi wanaenda hawajauza kitu? Wanaenda anazunguka hamna kitu anauza. Mungu huyu, kama umejiandaa, kama leo utajiandaa kuuza na kupata kazi, ni leo leo. Walioenda kwa Yesu kwanza hawakuchelewa, ni saa tunawekaga muda ili kukupa wewe ujenge misuli ya maombi. Watu nena wiki hapo wanasema nimeshinda bwana. Yule mwanaume hawezi kukaa na mtu yoyote. Hujaona wanaume wengine? Wewe umeshaenda kwa hao wanaume. Maana ndio wanaokusumbua. Type ya yule mwanaume sio type ya mume wako. Type ya huyu mke wako sio type ya yule mwanamke, japo amevaa magauni wote, sio type yake. Ni watu wawili tofauti. Biashara unayofanya ya kuuza kitunguu haifanani na ya yule, kwa sababu wewe ndani yako una Mungu. Wewe unasema nyumba tu zimefanana rangi. Mzee, kuna matofali mengine yanaongea, kuna mawe yanaongea. Magari unayoyaona sio sawa zote. Waliomiliki ni watu tofauti kabisa. Wanaomjua Mungu ni kama Mlima TV. Na huwezi kuwapiga hao watu mzee.
Mpaka unapohusika. Kuwatoa watu peke yake, kuwavusha kwenye maji, wacha jangwa, maana jangwa wale utaenda utakufa. Kuwavusha katikati. Ule ni muujiza ambao kila mtu angetunza ndani ya moyo wake. Ule ni muujiza ambao utakusababisha wewe kuamini vitu vikubwa kuliko unavyofikiri. Kuna mahali ulitakiwa kufa hivi. Naongea na wewe, kuna mahali ulitakiwa kufa. Kuna mahali shughuli ilifanyika uondoke. Wewe unatesa watu wamechinja mambuzi yake. Unatesa watu mtaani, majogoo hayana vichwa. Unatesa watu, kuna wengine wameondoka, wamekufa. Yaani kwa kuweka nadhiri wakasema, yaani huyu akitoka mimi nakufa. Na Mungu anasikiliza na wewe unaenda. Hey, naongea na wewe. Leo ukiamini, leo ukinielewa, utawazika wengi zaidi. Kwa maana wameshajiapisha. Wameshajiapisha. Ulifikiri wangapi wameapa juu yako? Yaani huyu akiolewa mimi nitakuwa nimekufa. Huyu akiendesha gari huyu, kwa hivi alivyo, mimi nitakuwa nimeondoka. Hivi unajua kuna watu wanajiapisha? Wangapi unajua watu wamejiapisha juu yako? Hata kwenye familia watu wamejiapisha. Kuna watu ndugu zako, baba mdogo, baba mkubwa, wamejiapisha, maana wao waliamini kwamba wewe hutakaa uone mbele. Kuna watu waliapa huko jangwani, wakasema hawa Waisraeli wadogo wachache hawawezi kutuweza. Nasikiliza nikwambie, hata Waisraeli hawajawapiga. Unajua hata Jericho iliyokuwa na watu warefu wenye vidole sita sita, wakati Waisraeli wale wanazunguka ule ukuta namna hii, wanauzunguka, walikuwa wanaingiza wanajeshi wa malaika huko ndani. Wakati wao wanakuja kuingia ndani, watu wameshalewa kama mvinyo, unakuta mtu na bunduki yake. Kwa hiyo wewe unafikiri wale waligusa hata Waisraeli? Waligusa? Hebu soma Biblia vizuri. Waliwagusa? Hakufa hata huyu. Inaitwa kuwafurusha. Unajua kuwafurusha? Sasa nijiulize, Mungu anaongea nini? Kwani ule ukuta wa Jericho si kulikuwa na uwezo wa kuzunguka wakaendelea na safari? Fungukaga akili basi. Si wangepita usiku wakaondoka? Lakini hao watu wa Jericho walijiapisha, wakasema sisi ni taifa lenye. Kwa hiyo kila mahali ambapo watu wanajiinua, Mungu anakupeleka wewe dhaifu. Oh. Anakupeleka wewe ambaye huna jina. Hey.
Unakubali kuinuliwa leo? Unakubali kuinuliwa? Unakubali kukaa juu? Unakubali kutumwa? Unakubali kuwa mwaminifu kwenye fungu la 10? Unakubali kunyooka? Unakubali kuzaliwa mara ya pili? Ngoja nikwambie, wale Waisraeli hawakuwa na maneno mengi. Mwambie mwenzako hawakuwa na maneno mengi. Kazi. Mnasema kidogo sana, wanasema watu wachache. Kazi. Hawakuwa na maneno hawana. Na hata leo mwangalie mtu ambaye hana maneno, mwangalie mtu ambaye hana pepe pepe, angalia kazi yake. Anayezunguka familia yake ni sekunde. Sasa wewe umetoka na malalamiko, sijui nani anamloga, sijui nani. Ingia ndani, funga chumba, weka magoti, anakuletea live kwamba okay, amekuonyesha, lakini wakati anakuonyesha ameshampiga haya hapa. Nani ameiba kwenye duka lako? Nini shida ya duka lako? Haiongezeki kitu. Nini shida ya mifugo yako? Haiongezeki. Nini shida ya watoto wako? Hawaongezeki. Nini shida ndani ya familia? Mbona ni msukosuko? Mbona watu hawaelewani? Watu wakiangaliana ni kama wachawi. Mwangalie mwenzako, mwambie tunaangaliana kwenye familia kama wachawi wote. Kila mtu anamuogopa mwenzake. Yaani mwenzake akila chakula ana hebu, yaani ndugu yake amekaa hapa, ndugu yake, ndugu yake, ndugu yake amekaa chonjo kama anataka kulipuka. Nini shida? Kati yenu kuna pandikizi. Shetani anajua mkiwa na umoja mtakuwa umoja wa roho. Ndugu na ndugu wanaangaliana vibaya. Unakuta ndugu wa ndugu mwingine anaenda kwa mganga. Yeye kazi yake kupuliza wenzio, kufyatua wenzio. Sasa hamuwezi kumjua kwa kulalamika, hata kama mnaona machungwa ya barabara, hata kama mnaona mikia ya nyanya, hamwezi kumjua. Network ya maombi inamfanya atoke na madawa sebuleni, mwenyewe anajieleza kwamba hii ni nini, hii ni nini. Watu mnakaa mnalalamika kila siku, huyu anatuangia, huyu anatuangia, ana fisi. Wewe kwenu pale hakuna fisi. Wewe nani wewe? Wewe nani unamsema ana fisi? Wewe kama